Mbona hatufiki tu?
Tulia hapo tu. Kwanza tushafika sasa. Wewe si unataka kusaidiwa? Wewe tulia hapo tu mbona. Sasa tuingie hivi kwa. Tuingie hivi. Shida nini? Oh, sija.
Mbona huku?
Sasa mbona huku si ndio njia tunatokea hapo tunadongokea hapo tushafika. Sasa shida nini? Twende bwana, usijali.
Jamani.
Aisee. Sio kuchoka huko.
Ila mke wangu kwa siku ambayo umenifurahisha moyo wangu. Yaani umependeza sana. Alafu nilivyokuwa na wivu.
Damu ya nguo.
Mungu anipe nini mimi? Au nipe donda nifuzie nzi?
Kabisa.
Hala.
Ila sasa baby na upunguze kulewa. Mbona leo nilivyokuwa handsome boy.
Wangu. Pombe.
Ila huko barabarani leo, nilikuwa naona wivu.
Mungu anipe na mke wangu.
Yaani wewe ni mzuri. Pombe tu zitakuharibu. Kwanza.
Fanya kushuka mke wangu tupumzike kwanza hapa tujadili masuala ya msosi maana jana niuma kweli. Ndio chakula cha jana chakula nimekula kama doido, kuna huko juu huko nilikula viazi basi nikajua nyumbani itakuwa wakuja kula ugali lakini ugali wenyewe sijakuwa na mukali nao yani.
Lakini wewe ulitakiwa ushinde kwenda kumla mpishi. Uone kumpikia tu chakula cha mpishi.
Ndio kweli mke wangu, nimesahau.
Alafu sema nikwambie, ukiwa hujalewa, kubaba, hatari. Sema sasa upunguze pombe.
Kwa nini?
Huko mtaani leo nahisi kila mtu anakushangaa. Una wale wabibi wa pale. Mpaka mwenyewe nikaingia wivu japo wazee lakini.
Mwanangu ujue ule mtoto mkali ujue. Ulimtolea wapi kwanza wewe?
Ah. Wewe unajua mwanangu mimi tikasi yangu ya kuzunguka zunguka.
Ah, na mtoto kisu.
Noma.
Yaani ulivotoka nilivyoingia mimi. Yaani nilitamani nisitoke. Usema mtoto kaniletea mchongo wa tamaa.
Mimi nilimwambia huyu. Unajua ulimwambia.
Hapo ujue mwanangu wewe sio Mtanzania, wewe Masai. Wewe ungemua mtoto watu rafiki yangu.
Mimi mnapofanya kitu kimoja kaka.
Ah.
Azika mimi kila demo mnachamia mwisho.
Ah, sikiliza
Hapo tunaenda kwa fele nyingi.
Kanuni sheria na kanuni yetu ipo vipi?
kisheria. Kwanza kisheria. Ehe, kisheria tumeiweka hivyo. Sasa ukaanza kuleta mapepe.
Sasa kila demo mpaka mwisho wanangu, kila mtu huwa na mashine hii ndugu yangu na
Sasa majaliwa hayo, kila mtu amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kuwa na mashine hiyo sio kesi.
hata kama lakini sasa wengine wanachamia nianze mimi na kidogo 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 afu nitakumaliza.
Ah. Nisikilize. Kila kijiji kinakuwaga kuna wazee. Sijui mnanielewa ndugu zangu.
Ndio.
Kila kijiji kina wazee. Sasa katika kijiji hichi mimi mzee nikamteua huyu kama mjumbe. Kwa maana yake demu yote itapatikana, umpate wewe nimpate mimi. Wa kwanza lazima aende huyo.
Sasa unachokataa nini sasa?
Wa pili mimi. Wewe wa mwisho utabaki kwa mwisho mpaka unakufa.
Basi kitu mingi bado wangu simtoe mtungo.
Wewe atakufa mtu hapa mimi nakwambia.
Kwa sababu yaani kwa sababu
Mimi yani
Oya we, oya, mwambie mtoto atazikwa mtu hapa.
nani?
yule nilomtoa mimi, subiri, Saida yule.
Wewe vipi wewe?
Saida yule nilitaka nimuoe yule, nimemtoa mtungo. Jenifa yule juzi tu hapo.
Sasa kama huyu katata kijuzi kitoto kidogo kabisa kinapiga makelele mdo.
Sasa afu yule mtoto angetuchoma yule.
Ah, mwanangu.
Sema testa.
Hana
Yenyewe pale mimi nilisikia kuna sauti
Testa.
makelele lakini na mwenyewe
ameitoa pale rafiki yangu
Testa.
kama unasinzia kupeleka mbele unasikia.
nikasikia. Nikasema
Kuna mtoto kama mbwa kafinya na mlango
Ah.
ah bwana.
peleka sana moto.
Mtoto rafiki yangu, mimi
Kama nduki.
Sasa mimi nitaka nikwambiaje? Wewe mtoto ujue kile kispotswear ujue. Ule kispotswear unaweza ukakiweka hapa, ukakiweka huko, ukakigeuza hivi.
Sasa umekipata wapi kile?
Ah, wewe unajua mitikasi yangu mwanangu.
Alafu ile mimi sasa ndio alikuwa mbaya.
mbaya.
Mchana kwa hapo ndugu yangu.
Ilikuwaje?
Yaani yule pale yule mimi amenikuta zangu maskani nimetulia, eti anakuja kuniambia, "Oh, mimi sijui nataka eti masuala ya kazi." Sasa mimi masuala ya kazi wapi na wapi?
Wewe na kazi wapi na wapi kwa meneja askari wetu?
Mimi mwenyewe sina.
Kumbe kile kitoto kina mchongo wa tamaa kimependa chenyewe.
Yule kautaka, mimi
Sasa kinalia nini?
Nitaka.
nakwambia yule kautaka.
Mimi hata ile wewe hali yako uko unasikia vizuri?
Mimi sasa mimi si nikashangaa.
Au analia kama mama
Analia huko na nikumbatia. Ah, kweli jamani, kumbe
Zindo hapo sasa. Yaani hapo mimi ndo nilipokuja kumshangaa yule demu eti analia huko na ndo hapo sasa.
sitaki nataka eh.
sema sema ile chimbo lile.
Nikamwambia wewe unijui.
Ile chimbo sio la kugundulika.
Lipi lile?
Alafu unasikia wanangu?
Kwa sababu unaona makala piga juzi ile makala alopiga yule.
Hata yule imekaa unyama lile.
Pale makelele mengi sana.
Wasema tusijisahau sana. Hapa zenyewe sio story za kuzungumza hivyo. Sasa hivi tuna Mungu anaingia mtaani.
Mwenyewe ashaharibika.
Chaka mitaani. Oya, kwani nipeleke mbala kwanza?
Oa.
Na mimi nakupenda, sijeniacha solemba. Na chochote nitatenda.
Kaka nakuangalia kule mbopo huku.
Niko hapa
Naona unaimba mwenyewe.
naimba hapa kidogo kidogo na kusagusa hapa.
Ngine masiala masiala siku unakuja unaikuta mtu unatoka hapo.
Mungu anajalia dada.
Lakini ila soma, zingatia masomo.
Kusoma muhimu dada, kusoma muhimu, nazingatia sana katika masomo. Kwa kusoma lazima.
Soma kakaangu, sio kama ule shetani ule. Kwa tunajua mambo yake yule.
Naelewa.
Ajifanya bange nyingi, haelewi, hataki kusoma, hataki nini. Achana naye. Baadaye atakuja kujuta na maisha yake mbele ya safari.
Najua kusoma muhimu.
Wanangu wanaruka. Wanacheza. Awe. Vipi dadangu?
Safi kwema.
So kwema wala?
Kwema nini wakati mtu tangu saa 11 juu ya alama upo mpaka saa hizi rafiki yangu.
Sasa 11 havi, hiyo mambo yenyewe ukoloni jao. Vipi lakini mazingira yako?
Hayo ndio uliyoacha. Fanya mambo sasa, umetoka mishemishe.
Sasa niko basi kuna jambo kwa uta. Kwa kwenyewe jao sasa hivi. Huwezi amini juzi kati hapo kuna jamaa mmoja kaletewa pila hapo. So unafahamu huyo mange hapo juu hapo. Yaani kashaisha.
Dada, afu nimekumbuka, nimesahau kitu kimoja. Mwambie mdogo wako bwana. Mambo ya kuleta wenzake hapa kuta bangi, wengine wezi, wengine nuka bangi rafiki yangu.
Kwa mtoto sikiliza, kuwa na heshima bwana.
Nini?
Sasa nini brother? Sasa nini kaka?
Nini?
Mambo dogo sikiliza.
Muache basi, acheni basi jamani.
Afu mwambie mtoto mimi nitakuja shamba nini wewe?
Acha bwana. Sawa basi acha.
Nitakunyonya macho mimi.
Acha basi.
Sasa nini mimi kufanyaje?
Shamba wewe.
Kukua mkui tu siku zote jamani.
Hapo sikia mwambie huyo mtoto mimi nitakuja nimuue siku moja.
Sasa dada, mimi hapa kosa langu nini hapa jamani?
Nesi wachane naye yule. Achana naye mtu mwenyewe unamjua mambo yake yule. Soma mdogo wangu, achana naye sawa?
Sawa.
Soma.
Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana.
Eh, nilikuwa na makuja.
Unakuja gani nakwambia kweli. Leo unanikaje?
Sikia nikwambie. Mimi na mpenzi wangu, alafu siwezi kumsaliti kabisa. Si unaelewa?
Sio mpenzi wako ndio gani? Mpenzi wako na mpenzi mwingine. Hebu jaribu kuchunguza.
Akiwa na mpenzi mwingine ni yeye, ila mimi najua kwake niko peke yangu. Alafu sikia nikwambie, wasichana hapo wengi, sio mpaka mimi.
Kama yangu ndio nimetoka kwa nini?
Eti nimedondokea yeye. Kuna msichana mmoja hivi yupo pale mtaa kati, naye anatafuta mtu. Kama unataka twende mbele.
Nakutaka wewe, moyo wangu uko kwako.
Mimi sikupendi na mpenzi wangu, basi nielewe.
Sikia basi.
Basi nishike, achana na mimi. Kwani uelewi au?
Naona mkosa huko.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Umenikalisha hapa mimi hapa inakuwaje sasa muda wote?
Nilikuwa na kazi.
Okay, sawa, hizo kazi zako na maana umeshindwa kuelewa kwamba mtu fulani mimi na miadi naye mama mtu basi yani hata ungenipanga. Huwa nachelewa kidogo niko na kazi. Umekaa kimya, najitumisha ma message hapa jibi wala nini, shida nini sasa?
Lakini si nimekuja.
Okay, lakini sio muda mwafaka ambao tulikubaliana mimi na wewe mzee. Mbona nifanye hivyo mwanamke?
Okay, sorry. Niambie uchonitia hapa.
Mimi nimekuitia mengi lakini dakika za mwisho mwenyewe naelewa jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Hivi Hansi, wewe unielewi au? Nilishakwambia sikupendi, nina mpenzi wangu.
Okay, sawa, huyo huyo mpenzi wako, sikia nikwambie kitu kimoja najua. Na ni unaweza ukavunjwa moyo afu mimi nikaujenga tena. Au sio bana? Yaani nikakava ile distance ambayo imekufanyia ukatoka machozi. Sasa hivyo vyote pia huvielewi. Eh? Before mbona kuniambia hivyo kama una jitu lako afu mimi dakika za mwisho natoa vyangu kibao tu. Navipokea safi na salama, shida nini sasa hivi? Nini?
Umemaliza?
Mimi ningesema sijamaliza hapo tutakesha, ila tuishie hapo kwamba mimi nataka wewe unielewe nini ambacho namaanisha kwako wewe.
Basi sawa. Tufanye unavyotaka wewe.
Mimi ndio hivi ndo nataka kwamba unielewe, yani nini ambacho nahitaji kwako wewe. Sihitaji nikuchezee afu mwisho wa siku nikuache. Afu mimi sijakupenda leo tu sababu tumekutana, na mwenyewe unaelewa vizuri. Long time mpaka sasa hapa nilipokuona nazidi kukupenda.
Basi sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nataka kuwahi. Nini sasa?
Yaani mama mtu mkuja mara moja hii afu mara moja tu anaambiwa na wahi kweli jamani? Yaani utafikiri umeenda kuangalia mgonjwa hospitali?
Yeah. Sasa kuna kazi nimeziacha huko.
No. Baridi basi, sio mpaka nikose vikubwa, hata vidogo pia vinipite. Naomba hata nikukumbatie.
Okay.
Eh? Umelizia lakini oh.